Kwa kunyorosa Kenya. Babu umewanyorosa na wenye walikuwa wanataka wanadhani watatangulia huko ndani. Sasa chakula iko ndani ya kioo, sasa sisi tuko ndani ya kioo, waiangalie ndani ya kioo. Sasa hii wengine wanatoka mate kwa mdomo. Mimi nasema hivi kama Mr. Kimbikimbi, William Ruto umefanya kazi nzuri sana kwa kuchagua John Mbadi na Opiyo Wandayi kuwaingiza kwa serikali. Saa hii watu wa Homa Bay wanasherehekea sana. Watu walikuwa wanapunguziwa na nguvu ya kiume. Ministry ya Energy kwa Wajaluo. Wajaluo saa hii zaeni. Ukiona Mjaluo anatembea kama analegea hivi kama punda, huyo sio Mjaluo, arudi Central. Ukiona Mjaluo mwenye anatembea kama hana pesa, huyo sio Mjaluo, huyo arudi Uganda. Kama nyinyi ndio mko kwa treasury, watu wa Homa Bay Night Runners Association wametoka nje wanasherehekea uchi. Ni sherehe Homa Bay, watu wanakimbia uchi kwa barabara, wameshaanza. Sababu Night Runners Association, their boss has been elected CS. We as a Luo community, sisi hatupotezangi, hata tukiibiwa hatupotezi. Tribute to Gen Z wenye wamepoteza maisha wakitupigania. Maandamano, nyinyi ndio mtadecide kama inaendelea ama ikome. Kitu ya kwanza, mahali tumefika saa hii, sisi hatuwezi sema ati Raila ni mbaya. Mimi kama Mr. Kimbikimbi ninaapa kwamba Raila aliingilia mlango kwa Ruto, mimi nitaingilia dirisha. Sijakosa ama nimekosea? Niko right. Sababu gani? Tuko na mwanafunzi before mwanafunzi aginene akuna kesi 35 kwa koti na ni mwanafunzi wa class form 1 kwa class 8. Sasa tunaomba serikali utuvutilie hiyo makesi. Mwanafunzi anafukuzwa kwa darasa sababu gani? Amekuwa na kesi kuliko hata principal mwenye anaiba pesa ya shule. Sasa mwanafunzi asamehewe. Ya tatu, mimi nasema hivi, Ministry of Sport, Murkomen hawezi hata kuzunguka kiwanja cha Diboro. Hapo mungeweka Oscar Sudi, sababu maandamano ya Gen Z yenye ilifanyika hapa, Murkomen hajawahi ona hasara venye Sudi ameona hasara. Pombe ya Murkomen ilikunywa, kuna mtu alikunywa, kuna mtu alitusi Murkomen. Saa hii Murkomen hiyo nafasi, hata mimi nilituma karatasi zangu, wewe umetumia pesa bado. Oscar Sudi apewe hiyo nafasi. Alafu ikifika wakati wa opposition leader Kalonzo Musyoka, tunakujua na bidii yako. Saa hii unaongea kwa uchungu, saa hii unalilia Wakenya, sisi hatuko. Saa hii ni wakati yetu kama jamii ya Jaluo, Nyikwa Ramogi, sons of the lake, son of this soil, to enjoy. Babu Owino nafasi Opiyo Wandayi apewe, na ikiwezekana ile ministry yenye ingine iwacho nango imebaki, oh, yeah. Imebaki ministry mbili. Wewe nyamaza kumbafu. Imebaki ministry mbili. Hiyo ministry mbili, tafadhali muone Babu Owino apewe Attorney General. Attorney General hatutaki mtu muoga yenye akisikia kitu jasho inatoka sehemu ya nyuma. Tunataka mtu kama ni mbele fire, kama ni nyuma rudi. Ya tatu namalizia speaker. Watu wanasema ati Raila amewasaliti. Raila hawezi wasaliti. Kama Raila amewasaliti, si hata mama yenu alisaliti baba yenu? Nani anajua mtoto ni wa nani kwa boma? Hakuna. Unapata mtu ako na watoto 15, mmoja tu ndio ya huyu, na huyu pia alipita tu juu ya mama kama mama amelala. So Baba Raila Amolo Odinga, sisi tuko nyuma yako. Juzi tumeona vijana wakisema baba amepita kati, baba amefanya nini, baba ni sisi ndio maandamano. Na mtu mwenye ataguza baba ama aguze Jaluo ama ongee mbaya kuhusu Luo community, tukutane kwa barabara. Sisi hatutoroki. Sisi ni jeshi ya Raila Amolo Odinga. Raila ndio oxygen.
Raila ndio Mungu wetu, ndugu ya Mungu wa mbinguni hapa duniani Raila. Mungu ako juu, Raila ako chini. Baba akiona Canaan, sisi tuko ndani ya Canaan saa hii. Tuko kwa energy saa hii, tunakunywa mafuta, tunakula majini, tunakula majani, tunakula nini. Ya mwisho. Ya, asante sana Mr. Speaker. Ya mwisho tukimalizia, tunasema hivi. Watu wa Western, mlikuwa mnaringa sana. Mlikuwa mnaringa ati Mudavadi yako kwa serikali. Oh, Wetangula ndio speaker au anaenda home. Ya mwisho, tafadhali William Ruto, hurumia Gachagua. Gachagua anakufa. Gachagua ako under siege. Gachagua ako under siege. Tafadhali serikali, tafuteni madaktari wa mtibu Gachagua. Yeye alisema tunakuwa pale tuko. Tuko ndani kama upete na tuko kama bakteria. Kama ungepatia hao watu uongozi yenye hiyo ministry, tungefanya maandamano ya uchi kama kikimoka keteni yenye mwanaka.